Inua uvumi mzuri, wataniona. Nani? Sofia. Ni Sofia. Uvumi. Sikilizeni, mwezi wa 10 tutakuwa na wasichana wapya watakaovumishiwa ndoa zao. Hebu tuseme ni kweli. Uvumi kama mtu aliyekuvumishia jambo wakukute kwenye hoteli. Hatuvumishi kukanda mandazi. Unakanda nini? Chapati, mandazi na maharage. Nageuza hiyo baraza ivumishiwe hoteli. Ivumishiwe hoteli leo kwa ndio. Ndio. Leo ni wamesikia huku chini, leo mko huku chini, huduma imesogelea. Pokea uwezo wa uchumi sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uchumi utokee kwako. Kia, kia. Sikuachii, sikuachii. Najua Bwana akikupa uchumi utafanya kazi. Yes. Yes. Kia. Pokea uwezo wa uchumi. Uvumi kama uvumi anaenda kuwa mtu mkuu kama vile. Kuna sauti inaniambia usimwachie. Sijajua Mungu anatengeneza nini kwake. Come on, Jesus. Tena mafuta ya kimungu yatokee kwake. Nakupa utajiri ili umtumikie Mungu kwa kazi zako. Nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Jesus. Nataka hivi. Tazama. Mungu leo akiamua kukubadilisha, utatumika kwa uaminifu. Na Mungu akakupa fedha ili upate mtu wa kutumika naye. Upate hela nyingi, upate hela nyingi sana. Kwa mara ya kwanza nachukua pete kumtamkia mtu binafsi. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, Bwana usinipe nguvu hizo. Hizo nguvu ni kubwa. Hizo nguvu ni kubwa mno. Nitashindwa kufanya kazi za watu. Naomba nguvu ya kiasi ili nihudumu na mtu mmoja. Hebu pigie Yesu makofi pale. Hii pete. Hii pete sio hii, kuna pete nyingine iko hapa, hii nyingine hii naitoa ambayo imeconnect na mateso, naichomoa hapa hivi. Haya, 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 haya. Kuna watu wanapiga kelele wanasema usitoe, usitoe, usitoe. Natoa, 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 natoa. Nampa pete ya kumuinua kazi zake zote iwe kwako katika Yesu. Ona, yes. Sijui Mungu anampa nini, sijui anapewa nini na Mungu. Anang'ang'ania, anang'ang'ania, anang'ang'ania. Yes, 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 yes. Mighty God. Piga Yesu makofi. Imekuwa kwako katika jina la Yesu. Kila kitu kilichoibiwa kitarudi na kishindo. Vilivyopotea kwenu, mamilioni ya shilingi yaliyopotea kwenye nyumba yenu inaenda kuja ili umtumikie Bwana. Makofi kwa Yesu Kristo. Lete mikono yako. Mikono yako. Usiogope, wakati umemwomba Mungu leo, nguvu zake zikae kwetu zaidi, upate nguvu za kumpatia. Come on, Come on, come on, come on, come on.
Imani, uvumi kama uvumi, najazwa. Uvumi kama uvumi, naingiziwa, napewa. Uvumi kama uvumi. Uko na mtoto huyu hapa, simama, simama mtoto wangu. Yuko na nani? Yuko na nani? Eh? Huyu mtoto unayemwona huyu simjui, lakini mtoto huyu ameandaliwa na Mungu leo afike hapa nyumbani kwao. Mtoto atafanya mapinduzi makubwa sana. Mtoto huyu anaenda kuwa star wa kitu fulani sitakitaja kwa ajili ya ulinzi wake. Hebu kila mtu anyoshe mkono wake juu. Jesus, hebu nipatie kinanda kidogo. Yes. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Bwana. Mighty Jesus. Yes, yes, Jesus. Father Jesus. Uumbaji na ukosefu watakatifu twakubali, Mfalme. Wakati unaimba hivyo, mapigo ya mtoto huyu yanaenda spidi sana. Makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Nikiwa nimefika mtoto huyu, hebu nielekeze mkono, leta mkono wako. Sema kuinuliwa kwa mtu, na mimi si niko nahitaji hiyo, nibebwe kwa jina la Yesu. Roho za kawaida sizitaki tena, nataka uvumi kama uvumi yawe kweli. Mama yako anaitwa nani? Agnes. Leo nimesikia jina lako, napenda kulitaja hapa kanisani, Agnes. Sasa Agnes au wa kwanza kuinuliwa. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwanangu unatetemeka sana, sijui kwa nini, lakini najua nguvu za Mungu zinatembea katikati yenu sana. Hebu mtu mmoja ambaye anaona mambo hayaendi, elekeza mkono hapa, nikupe uwezo sasa hivi katika jina la Yesu. Jesus Christ. Kuna mtu amepokea kitu kizito mno, nasikia nguvu imenitoka kwa kasi. Jesus. Iwe kwako katika jina la Yesu. Uvuke hapo, uvuke hapo, uvuke hapo, uvuke hapo, uvuke hapo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe uwezo wa kuvuka, akupe uwezo. Nataka Mtu atakayebeba mikono yako juu. Haleluya. Asante Yesu Kristo. Hebu mtu aseme aliyenivumishia mabaya. Ongea. Hatayaona. Unaweza ukaongea tena. Sema aliyenivumishia mabaya. Kamwe hataingia. Sipige makofi kabisa kwa ajili ya hilo jambo. Yes. Hebu nifute kila uovu mbele yako. Nafuta kila uovu wowote, kila chochote unachokuona nacho, sema nakifuta kwa jina la Yesu. Sema navumisha mapya ya utukufu. Anasema kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kama Roho alivyowajalia kutamka. Simama juu.